Umerejea mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu kupitia mfuko wake wa Acacia Maendeleo umetiliana saini makubaliano na shirika lisilo la kiserikali la Africare kutekeleza mradi wa kuendeleza biashara ndogondogo kwa vijana na wanawake wa wilaya za Msalala mkoani Shinyanga na Nyanghwale mkoani Geita wenye thamani ya dola za Kimarekani 270,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 567. John Mponeja akiripotia kutoka Shinyanga anaarifu.
Mradi huo unaotekelezwa na shirika hilo la Africare kwa muda wa miaka 2 unalenga kuwajengea uwezo vijana na kina mama kujiendeleza katika shughuli za ujasiriamali kama biashara na kuondoa katika mawazo ya kutegemea shughuli za uchimbaji madini ikiwemo ajira migodini.
Lengo la mkataba huu na Africare ni kuendeleza pale ambapo tunakusudia kuweza kusapoti jamii inayotuzunguka katika kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wa jamii inayotuzunguka.
Tukiangalia vijana ambao wanazunguka huu mgodi wa Bulyanhulu, kuwawezesha kufanya shughuli zitakazoweza kuboresha hali yao ya uchumi ya vijana badala ya kutegemea kupata kazi kwenye mgodi, kwa sababu kuna shughuli nyingi ambazo vijana wanaweza kufanya, sio lazima wafanye kwenye mgodi.
Makubaliano hayo yamefanyika katika mgodi wa Bulyanhulu ambapo mradi huo utasaidia vijana na kina mama kufungua fursa nyingine za kiuchumi.
And especially in this area with growing population and lots of opportunity in areas such as agriculture, but also things like recycling and lots of opportunities that will be developed through this program.
Project yahakikisha kwamba wale vijana wanapewa elimu ya kutosha kuhusu ujasiriamali. Na ujasiriamali sio tu kwamba ni mgodi, kwa sababu wao wataona hivi kwamba sasa tunawaletea kitu kingine nje ya nini, ya dhahabu, kwa sababu mawazo yao yote ilikuwa ni dhahabu.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Kahama, Shinyanga.